Wakenya, leo nataka tuongee kuhusu siasa za Western Kenya. Na mimi mwanzo niliwaambia hakuna kitu nitaficha kuhusu mambo yanayohusu Western Kenya, mambo yanayohusu Kenya ama jamii yoyote hapa Kenya ama mtu yeyote hapa Kenya ama Afrika ama kiongozi yote hapa Afrika. Haijalishi ako na mali kiasi gani, haijalishi ako na wafuasi wangapi. Kama ni ukweli nitaongea ukweli kumuhusu ama kuhusu kitu chochote ambacho naona naweza kuongelea kinachohusu nchi yetu ama bara letu la Afrika. Sasa nataka kuongea kuhusu historia ya Western Kenya. Western Kenya, hapo mwanzo kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Masinde Muliro. Masinde Muliro alikuwa ni kiongozi shupavu. Hadi saa hii, after more than generations after generations, generations after generations, jina lake linasifika. Anaitwa Masinde Muliro, kiongozi ambaye alipigana akafukuza mkoloni, na hiyo maneno ilifichwa na what we call people in power, the Kikuyu community. Waluhya walipigania uhuru wa hii nchi kupitia kwa kiongozi anaitwa Masinde Muliro na wengine Elijah Wanameme. Walipigana hadi nchi ya Kenya ikapata uhuru. Lakini Mkikuyu anasema ni wao peke yao through Mau Mau walipigania uhuru wa nchi. Nataka kuwapea historia. Tulikuwa na kiongozi anaitwa Masinde Muliro. Huyu kiongozi baada ya kupigana kupata uhuru around 1960, mwenyewe alizaliwa around 1920, 21 or 2022.